Kuelewa that you are unique, unique people. And that's why the Bible says in the book of Psalms, Daudi akiongea anasema, "I'm special. I'm created in a unique way. I am created in a wonderful way." So wamama, women, I would like you muweze kujua ya kwamba nyinyi ni watu wa dhamana na watu wa heshima na watu wa kuheshimiwa. Nyinyi ni viumbe vya kuheshimika. Na leo ninanena, ikiwa nyinyi ni viumbe vya kuheshimika, Bwana awapatie heshima kuanzia leo. Mungu aanze kuleta watu watakao waheshimu. Bwana asifiwe. The meaning of the word mother. A mother is a Latin word. Jina mother, it is a Latin word and it means mambo mawili. It means the root of life and it means a reader. That's why Genesis chapter 3 verse number 20, when it is Adam alipoona mwanamke ameletwa mbele zake, when aliona a woman ameletwa mbele zake, kuna kitu moja alisema, "This is not just a creature, but this creature, her name shall be called Eve." And the meaning of the word Eve, it means the life giver. Hapo mngesema amen. So we need to understand that women, they are life givers. In our society, we need to help our women. We need to empower them. Hallelujah. A woman or a mother is a life giver. She is a root of life. Ni ndani ya mwanamke ama ni ndani ya mama tunaona ako na uwezo. Women have been given ability even to create. Hapa tunaona Adam was given an ability to name. But hapa tunaonyeshwa Eve, who is a woman, she has been given an ability to give life. Sijui kama unaona utofauti. So women, ningetaka mahali popote mnanisikia, muanze kujichukua mkiwa viumbe vya heshima. Muanze kujichukua hapo kazini ulipo, uanze kujichukua ya kwamba mimi ni mtu wa dhamana. Uanze kujichukua wewe ni mtu wa kuheshimika na wa kupendeka, and you are unique. Hallelujah. A woman or a mother, nimesema a mother is a Latin name which means root. Nyinyi wa mama mnafaa mjue ya kwamba nyinyi ndiyo root, root ya mambo mazuri. Maandiko inasema ya kwamba mama mwenye hekima hufanya nini? Hujenga nyumba yake. Na mama mwenye hana hekima hubomoa nyumba yake kwa mikono yake. What does it tell us? It tells us that God has given women extra wisdom. Wisdom to establish things. Wisdom to build things. Hapo tungesema amen. Watu wa mama wakiwa nyumbani tungesema amen. A woman or a mother. A mother means, nimesema she is a leader. A leader of what? Mama ni kiongozi wa mambo mazuri. You need to understand that women, you are created to be leaders. Tuseme amen. Women were created to be, tungesema leo ni siku ya wamama. Wamama, the women were created to do what? To be leaders. Leaders in which area? Leaders kuongoza familia kwa mambo mazuri. Leaders wa kuongoza even the society. Tumeona juzi Mungu ameanza kuinua wamama, wameanza kuinuliwa katika uongozi, not only in judiciary, even in our political arena. Tumeona wamama wakiinuliwa. We need to understand the season yenye tuko ni gani. It is a season ya wamama kuinuliwa.
And I want you women, you align yourself na Mungu, maana muko katika season ya kuinuliwa. Kuinuliwa kifedha, kuinuliwa academically, kuinuliwa kiafya, kuinuliwa katika uongozi, ni leadership. Women, I want you to understand this is your season and you utilize your season. Discern your moment. Discern your time. It is a time. Mungu ameinua hii season. Ile neema Bwana ameachilia ni ya wamama kuinuka. Leo sijui kama niko na wamama. Leo wamama nimekuja kuwatabiria ya kwamba Bwana ameachilia neema. Neema ni nini? Grace, it is the power of God that enable us to do things that human being they cannot do. The power of God that enable us to achieve the purpose of God in a godly way in this world. It is your season, women. Wamama, it is your season. Our sisters, it is your season. Nimekuja kuambia it is your season.